Tukawasikie sasa Watanzania wanazungumza nini kuhusiana na kiwango cha Stars baada ya mchezo, ambako moja kwa moja tunaelekea Njombe kuungana na mwandishi wetu Emmanuel Kalemba kutaka kujua tu hisia za mashabiki wa soka hapa nchini, hususan katika mkoa huo wa Njombe, ni zipi baada ya Stars kupoteza mchezo huo.
Matokeo ya michuano ya CHAN yaliyofanyika nchini Cameroon kati ya Zambia dhidi ya Taifa Stars kutoka hapa mkoani Njombe na kwenda kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa soka kufahamu tathmini yao.
Jana tumecheza mechi timu ya taifa na matokeo kila mtu anafahamu. Kikubwa kila mtu atazungumza lililo lake, lakini yote ni yote ni kwamba tumwache kocha achague kikosi ambacho anakijua yeye, sio achague kikosi ambacho anatengenezewa, kwa sababu timu kama ile ya jana ilikuwa iko tofauti kabisa na jinsi tunavyoifahamu. Na asifikirie sana mawazo ya kusema kwamba nisichague Simba na Yanga. Simba na Yanga wachezaji wana mchango mkubwa sana katika timu ya taifa. Tuache uongo, tuache lolote lile. Na pia katika kama Tanzania tunafanya vibaya, tusilaumu sana, tuendelee kushikamana kwa sababu katika hii ligi kuna ni kama ligi kwamba kwenye kundi letu bado tuna mechi tatu, mechi amini mbili ambazo tunaweza tukashinda na tunaweza tukaqualify kwenda kwenye robo finali, kwa sababu kila kundi linatoa timu mbili. Kufungwa timu moja, game moja si kwamba tufarakane tukaacha timu kama imekuwa yatima. Pamoja na mapungufu yote kocha ameyaona, na hata kama akiongeza wachezaji natakiwa aongeze wachezaji. Siwezi kumtaja mchezaji mmoja mmoja kwa sababu nitakuwa mimi ni miongoni mwa wale ambao napinga, lakini timu kila mtu ameiona na kila mtu ana mawazo yake, na kocha anatakiwa achukue mawazo ya kila mtu.
Nimeanza kuona watu wamekuwa na lawama nyingi, wanamlaumu kocha, lakini sio kitu kibaya. Tunadhani sasa hivi amechukua wachezaji wengi wapya na anawatengeneza wachezaji wengine wazuri wa kesho. Kwa hiyo unaweza kuona kama mtu kama Nyoni jana kuwepo kwenye mchezo. Kwa hiyo sio kitu kibaya, anatengeneza kina Nyoni wengine wa kesho. Tunaona kama vijana ambao wanakuja sasa hivi kama kina Carlos Protas, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa wanatengeneza wachezaji wengine wazuri, kina Yonda ni wa kesho. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana ambacho nani hataki kumlaumu sana. Ndio kwanza tunatengeneza kikosi sasa hivi, tutafanya vizuri katika mashindano mengine yajayo. Na hata mechi ijayo kama kocha atatengeneza nani vizuri, atafanya kazi ya mapungufu ambayo nani ametokea na akaongeza ubunifu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, tutafanya vizuri mechi zingine zijazo. Kwa sio kitu kibaya, ndio maana watu waanza kulaumu mara hiki hiki na hiki na hiki. Na nadhani kitu kingine ule Usimba na Uyanga unaenda kutengeneza, unaenda kujadi kwenye timu ya taifa sasa, na unatengeneza kitu kingine ni kibaya. Kwa hiyo unaweza kuona hata kwenye hivi bandaumiza, tunakaa kwenye bandaumiza, anaangalia hata ile penalty anasababisha mchezaji gani, makosa amefanya mchezaji gani, amtoke klabu gani, Simba au Yanga. Kwa hiyo ni kitu kibaya. Kwa hiyo tuungane, tu kitu kimoja, tunaweza timu ilikuwa nzuri. Nadhani sio kitu kibaya. Tunaona vijana wanafanya kazi nzuri, kama tunaona kama mtu kama Lucas Kikoti ameingia sio muda mrefu, lakini anafanya kazi nzuri. Unaona? Kwa hiyo sio kitu kibaya. Tuendelee tukuwaunga mkono, tunafanya vizuri kwenye mechi nyingine zijazo.
Bila shaka umesikia maoni na mawazo ya mashabiki wa soka kutoka hapa mkoani Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam Sports.
Inafurahisha kuona mashabiki nao wameunga mkono wakiamini kwamba la jana ilikuwa ni hesabu mbaya tu, lakini ipo nafasi katika michezo inayokuja.